Oh, huyu ni bwana mdogo mmoja wa kumuita Nonso. Nonso ni mmoja kati ya bwana mdogo ambaye ana ushawishi mkubwa sana kutoka nchini Nigeria. Na kutokana na ushawishi wa huyu bwana mdogo, basi kazi yake ni influencer. Unajua ile anapita kwenye migawa, anasifia chakula, alafu na mwisho wa siku anapata pesa. Na kama atakuja kwenye mgahawa wako ile akasifia kwamba chakula chako ni kizuri, basi ndo vile wateja wanajazana. Sasa leo alikuja kwenye moja kati ya mgahawa kwa huyu bibi mmoja na akawa anaponda ile, unajua chakula kimekuwa ni kibaya, kinanoga kama kuzimu, na ndo vile anarekodi kwamba anamharibia huyu bibie. Na baada ya huyu bwana mdogo Manson kurekodi, ndio kamharibia huyu bibie biashara tena. Hakuna mteja ambaye anakuja kukanyaga kwenye huu mgahawa. Na sasa itakuwaje tena kwa bibie mwenye huu mgahawa? Mambo vipi? I hope uko fiti popote pale ambapo unaisikiliza na kuitazama ukiwa ndani ya Afrika na Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na DRC Congo, na bila kusahau nyumbani Tanzania. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambaye unaisikiliza na kuitazama ukiwa pande za United States. Hakikisha una show some love kwa kugonga subscribe ndani ya Robotingwa TV, lakini hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ile kukasirika hovyo hovyo tu zinakuwaga ni dalili za nini? Yaani mtu tu anakasirika hovyo hovyo, mtu anakuja tu kwenye comment hapo da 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 da, ile ana hasira. Inakuwaga ni dalili za nini zile? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye TV yako, na comment yako pamoja na sauti yako vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na turudi kwenye filamu. Oh, huyu ni bwana mdogo mmoja wa kumuita Nonso. Nonso ni mmoja kati ya bwana mdogo ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ile. Yaani akiongea kitu lazima jamii imsikilize. Kwa kibongo bongo tuseme kama nani, come on, kama vile Doto Magari. Basi ndo hivyo tena. Dogo huwa akitangaza sehemu fulani kuna michongo fulani, unajua watu wanajazana kwenda kutazama hiyo kitu, kuna nini tena tukatazame tuone maunyama kibao ile. Na leo bwana mdogo akawa anatangaza kwamba kuna moja kati ya mgawa dim unauza chakula kimoja kizuri kinoma, na raia wakawa wanamtazama huko kwenye mtandao, unajua ile lazima tuibuke isehemu tukaonje hiki chakula kinanogaje ile. Sasa hapa ni upande wa pili kwenye moja kati ya familia, pana huyu binti mmoja wa kumuita Imong au unaweza kumuita Imo. Imo anaishi na mama yake mzazi, na mama yake mzazi unajua ile amekuwa ni mlevi na ni mama ambaye anampiga kizinga kila siku mtoto wake. Unajua ile nigee lake nikanunue kitenge, maana sijui nigee hiki nikatengeneza kile. Ni mama ambaye anampiga sana kizinga mtoto wake. Na huyu binti wa kumuita Imo ndio ana mgahawa mmoja hapa town unajua. Na huu mgahawa wake sasa hivi unajua haufanyi vizuri sana kwenye mauzo. Na basi binti wa kumuita Imo ikabidi aje kwenye huu mgahawa wake na anazungumza na huyu meneja kwenye mgahawa kwamba ile wawe makini na wahudumie wateja vizuri ili tu kuhakikisha ya kwamba wanapata faida kubwa kwenye huu mgahawa tena. Basi binti wa kumuita Imo baada ya kuzungumza na meneja kwenye huu mgahawa ikabidi arejee nyumbani, lakini baada ya kurejea nyumbani unajua mama yake ile ni mlevi, yani ni mlevi mpaka ile anakela sasa. Lakini binti ndo hana namna tena, lazima amtunze mama yake licha ya kwamba tabia za mama yake ndo zimekuwa za kilevi tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na leo ni siku nyingine tena, binti amekuja hapa kwenye mgahawa wake. Sasa ile akiwa amesimama hapa akashangaa anaitwa na mmoja kati ya mzee, na huyu mzee unajua alikuwa ni mteja kwenye huu mgahawa, ndio anakula chakula. Sasa binti ikabidi asogee kumsikiliza na mzee ndo akampongeza tena kwamba unajua chakula cha hii sehemu oh ni kizuri ile mashallah. Basi binti ndo hivyo tena akajitambulisha jina lake anaitwa Imo, na huyu mzee alimpongeza sana, lakini huyu mzee anavyomtazama huyu binti what the hell is going on? Kuna kitu hapa, ngoja. Basi ndo vile mzee akaendelea kumtazama huyu binti kama kuna jambo fulani mzee kashaliona kuhusiana na huyu binti. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na hapa ni upande wa pili kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso. Nonso unajua kama kawaida yake lazima rekodi video kwa ajili ya kuposti kwenye mitandao na kuwashawishi raia kwamba watembelee sehemu fulani kwenye hili jiji waendelee kufurahia huduma. Oh, mashallah. Kusema sio kweli kabisa, Nonso ni mmoja kati ya bwana mdogo ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye mtandao. Nitaongea ukweli leo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, dogo anaendelea kupiga kazi zake kama influencer, na huku ni upande wa pili kwa yule bibie tena wa kumuita Imo. Imo leo kaja kutembelea tena kwenye huu mgahawa wake, na ndipo anakuja kukutana na yule mzee wa siku zile. Na huyu mzee basi ikabidi amuite huyu bibie wa kumuita Imo, na ndo anakuja kumueleza kwamba ile unajua ile nimetokewa kuvutiwa na wewe na nipo tayari kabisa kukuoa. Na huyu mzee akatoa cheki ya benki ya naira kama milioni 5 hivi na kumkabidhi huyu binti kwamba unajua ile kubali kuolewa na mimi bana. Na binti baadaye anafikiria fikiria ile kwamba huyu mzee vipi kwa umri wake anafikiri ana deserve, anastahili kuwa na mimi kweli, ajitazame bana. Kweli binti kabeba ile cheki ya benki na ule mzee ndo anaondoka. Lakini baadaye binti ikabidi amfuate huyu mzee hapa nje na akamwambia hapana bana, mimi siwezi kukubali kuolewa na wewe.
Wewe, na kama hii ni pesa yako bana, kamata. No, siwezi kuwa naye bana, wewe ni mtu mzima sana ile unajua. Oh, basi binti alikataa katakata na kumrejeshea ile cheki yake huyu mzee, na binti akarejea kule kwenye mgahawa. Na habari mbaya kuhusiana na huyu binti hapa kwenye mgahawa bana, unajua huu mgahawa kila siku unazidi kushuka kimauzo, na binti anapata hasara ile, na akirejea kule nyumbani kwa mama yake, mama ndo mzee wa kumpiga vizinga tena. Kila muda mama anataka pesa akanunue pombe akabeti ile da, na kule kwenye mgahawa binti anaingiza hasara kila siku. Sasa siku zinavyozidi kusonga mbele, huu mgahawa unazidi kufanya vibaya kwenye mauzo ile, unajua kila siku, na binti hajui afanye nini tena, na unajua mpaka ile wanashindwa kuafodi kununua vitu vizuri ili wapike hapa kwenye mgahawa. Sasa leo kwa bahati mbaya au nzuri bana, ndio amekuja yule bwana mdogo mwenye ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Nigeria, na huyu bwana mdogo ndio yule influencer wa kumuita Nonso. Nonso kaagiza msosi kwenye huu mgahawa, unajua ile chakula tu kilivyokuja kuja, akaona come on kitakuwa ni kizuri, lakini baadaye ile anaonja tu anakuja kujua ni chakula kibaya, ile kimetengenezwa kwenye mazingira mabovu, alafu jinsi ambavyo kilivyo chakula kinanoga kama vile chakula cha shetani kuzimu. Dogo basi ikawa anazungumza na huyu mhudumu, anabishana naye, na mhudumu ndo vile tena hataki kumuelewa huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso. Sasa mbaya zaidi, Nonso akawa na rekodi hii video na akadai ya kwamba anaenda kuposti kwenye mtandao kwamba raia wasije wakaja kula chakula kwenye huu mgahawa kwa sababu unajua kile chakula ni kibovu, kibaya kinoma yani. Basi kweli baada ya ugomvi na huyu bibia huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso, ikabidi aondoke kwenye huu mgahawa, na ile kaondoka tu ikabidi akamata ile video na akaja kuipakia kwenye mtandao kwamba unajua chakula cha huu mgahawa ni kibaya kuwahi kutokea duniani, na ile video ndio tayari ipo mtandaoni, na huyu binti wa kumuita Imo akiwa amekaa hapa nyumbani ndio anashangaa anaiona hii video kwenye mtandao ina trend ile kwamba mgahawa wake unapika chakula kibovu, na mbaya zaidi wahudumu wa ile sehemu hawajui kabisa kuhudumia wateja vizuri. Binti wa kumuita Imo kaona usintanie, naenda kumtafuta huyu influencer. Basi kweli binti kabidi aende kumtafuta huyu bwana mdogo hii mitaa, na anakuja kumtisha ile kwamba nitakupeleka mahakamani utaona, kwa sababu unaharibu biashara yangu, nitakupeleka mahakamani na utaona, na hii kesi mimi nakwambia nitashinda, unaletea jeuri tutaona. Sasa huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso influencer bana, kumbe huyu dogo naye pia ana mwanasheria, kwa akamwambia ile we kama ni mahakamani nenda tu, yani sijali kabisa kwa sababu mwanasheria ni naye. Na baada ya haya mabishano bana, basi siku zikaendelea kusonga mbele, ndo vile tena kwenye umgawa huyu binti wa kumuita Imo hakuna mtu anakanyaga kwa sababu tayari wameshaambiwa kwenye umgawa kinapikwa chakula kibaya kuwahi kutokea duniani. Sasa binti akiwa hapa kwenye mgawa anashangaa kuna barua leo anakuja kuletewa. Oh, mara ghafla binti wa kumuita Imo anahitajika mahakamani, kuna kesi, na alomfungulia kesi ni yule bwana mdogo wa influencer, kwamba unajua ile alimwambia siku zile tutapelekana mahakamani, na binti wa kumuita Imo unajua ile alikuwa anaongea tu ili kumtisha huyu influencer, na influencer ndo kaenda mahakamani kweli. Binti anahitajika mahakamani, afu kumbuka pesa hana na mgao wenyewe ndo haufanyi vizuri tena hapa, sijui itakuwaje. Na habari mbaya zaidi kuhusiana na huyu binti wa kumuita Imo, wale wafanyakazi kwenye mgawa ndo wameanza kuondoka tena, na huku nyumbani ambako anaishi binti, unajua yale ma stress kibao, hayuko na pesa kabisa. Na leo ndo siku ya kwenda mahakamani, yule bwana mdogo wa kumuita Nonso amekuja kumfuata huyu binti hapa mgawani ili waende mahakamani. Sasa baada ya huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso kuja hapa mgawani, amkuti yule binti wa kumuita Imo na anamkuta huyu mfanyakazi. Basi mfanyakazi akamgea namba ya Imo kwamba mpigie Imo, yuko nyumbani. Basi dogo baada ya kukamata namba ikabidi ampigie Imo na kumuuliza yuko wapi. Taratibu ikabidi afunge safari mpaka nyumbani kwa huyu binti. Ile kafika tu, unajua ile binti anafungua mlango, twende mahakamani kudadadadeki. Tumeshakubaliana kwamba tutaenda mahakamani tukashindane kule. Sasa kumbuka binti hayuko na pesa na ile yote alikuwa anatania tu kwamba nitaenda mahakamani, na ndio vile dogo kaenda kufungua kesi mahakamani, afu binti hana chochote kile. Binti baada ya kusikia mahakamani tena, unajua Imo ndio chozi linamtoka, anaanza kulia, maana anajua kabisa hii kesi lazima nitashindwa. Na dogo akumwita Nonso ndo ile anashangaa binti analia nini tena, analeta hisia eh? Mbona siku zile kaleta ubabe kama mahakamani nini twende, mimi nikajua binti so mnyonge, nikaenda kufungua shtaka kweli bwana, kumbe binti hamna kitu, ni vile alikuwa analeta jeuri tu, ndo vile analia binti maskini anawaza sasa hapa kwenda jela ndo kule na kuona. Na bwana mdogo akumwita Nonso ndipo ikabidi akae na huyu bibie amuulize shida nini, na ndipo huyu binti ikabidi amsimulie kile ambacho kimetokea kwamba ule mgao wenyewe unaingiza hasara tu, na isitoshe ndo vile tena binti hayuko na pesa. Na tangu siku zile huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso katangaza kwamba chakula cha huu mgawa sio kizuri, hakuna hata mteja mmoja kaenda pale mpaka leo, na mpaka sasa hivi huu mgawa unaweza kufungwa saa yoyote ile. Basi huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso ile akuongea mengi, maanake kaona huyu binti kama analeta hisia hivi, ikabidi huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso ile aondoke. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na baadaye bwana mdogo wa kumuita Nonso akawa anawaza Ile kwamba yule binti siku zile ndo alikuwa analia kwamba da, pengine kweli kuna matatizo anapitia. Basi ikabidi aje tena siku nyingine kumsalimia huyu binti hapa nyumbani, na ile baada ya kumsalimia na binti ndo akamueleza shida ambayo anapitia, na ndo wakabadilishana ile namba ya simu. Basi wakawa wanaongea ongea kwa simu, ndo vile tena wanapiga piga story ile, na ukaribu ukawa ndo hivyo tena kati ya Nonso pamoja na huyu bibie wa kumuita Imo. Na unajua mama yake ndo vile alikuwa kashatoweka kabisa hapa nyumbani baada ya kuona mtoto wake ndo hayuko na pesa tena, lakini baada ya kuona zile habari kwenye mtandao kwamba mtoto wake anaonekana pale kwenye mgahawa wake ni mbovu, unauza chakula kibaya, basi mama ikabidi afunge safari kurejea hapa nyumbani, na binti ikabidi azungumze na mama yake na kumueleza kwamba unajua mama, huu mgahawa mimi niliachiwa na baba yangu kama urithi, ni bora tu niende kuzungumza na yule mzee ambaye alikuwa anasema ananitaka, amenigea kile kiasi cha pesa nimuuzie huu mgahawa. Basi kweli binti akaenda kuzungumza na huyu mzee hapa kwamba wanakubaliana ile binti amuuzie huu mgahawa, na baada ya binti kuzungumza na huyu mzee ndo anakuja kuzungumza na huyu bwana mdogo pia wa kumuita Nonso kwamba unajua Nonso, mimi siwezi tena kuendelea kuendesha ule mgahawa, nataka kuuza kwa moja kati ya mzee, na kwa sababu ule mgahawa unajua mimi niliachiwa na urithi na baba yangu, na baba yangu ndo alishapoteza maisha tena, kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi tena kuuendesha ule mgahawa. Na huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso akamwambia hapana, unaweza kuuboresha ule mgahawa tukafungua upya na mimi nikautangaza na tukapiga pesa pale, unajua. Basi kweli ukaribu ukaendelea kuwa ni mkubwa kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso pamoja na huyu bibia wa kumuita Imo. Ndio kaendelea kukarabati ule mgahawa tena, tayari kabisa kuufungua upya, tuone watapata wateja ama itakuwaje tena. Basi ndio hivyo tena, baada ya kukarabati mgahawa wakaufungua tena na biashara ikaanza kwa mara ya pili. Na huyu bwana mdogo kama unavyojua tena na ushawishi mkubwa kwenye mtandao, basi ikabidi ashawishi wateja waje kutembelea kwenye mgahawa tayari kabisa kuja kupata chakula hii sehemu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ukaribu wao ukazidi kuwa ni mkubwa, na binti alikuwa amepanga kumuuzia ule mgahawa yule mzee tena, na baadaye anakuja kukutana naye na kumwambia amegaili na ameufungua huu mgahawa, anaendelea kuuendesha mwenyewe tena. Na huyu bwana mdogo wa kumuita Nonso, na ndipo ikabidi aje kutembelea hapa nyumbani kwa mama yake na Imo na kujitambulisha ile kwamba alikuwa akimpenda huyu binti wa kumuita Imo, na ndio tayari tena wapo kwenye mahusiano. Basi mama yake na Imo hakuwa na shida na huyu bwana mdogo, ikabidi wakubalie kati ya Imo pamoja na Nonso, mahusiano yao yakawa ni makubwa tena. Lakini siku moja akiwa hapa mtaani, kati ya Nonso pamoja na huyu bibi wa kumuita Imo, anakuja kupita moja kati ya bibie, anadai ya kwamba alikuwa ni ex wake na Nonso, lakini Nonso anakuja kumwambia huyu ex wake kwamba sasa hivi bana, mimi tayari nimeshakuwa nipo kwenye mahusiano na huyu bibi wa kumuita Imo ambaye ndiye mke wangu mtarajiwa. Basi ndo hivyo, ukaribu wao ukaendelea kuwa ni mkubwa na mahusiano kati ya Nonso pamoja na Imo yakawa ni makubwa, na hapa ndipo ukawa ni mwisho wa filamu na maandishi yakapita na mahusiano kati ya Imo pamoja na Nonso yakaendelea kuwa makubwa kinoma. Na hii ni time ya kupita na comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kukasirika ovyo ovyo ile huwa zinakuwa ni dalili za nini? Ile unakuta mtu anakasirika ovyo ovyo tu, mtu anakuja kutukana kwenye comment hapo chini, umekutana na mtu hata humjui, ile ana hasira hasira tu, zinakuwa dalili za nini zile? Basi tusikilize voice note kwa wale ambao wametuma ujumbe wa sauti, halafu nitarudi kusoma comment yako.
Kukasirika ovyo ovyo nini? Kwa majina naitwa Brighton Somi, niko Dizimu hapa, Dizimu mitaa Mwenge. Kasirika ovyo ovyo ni dalili za kuwa na mimba au kuwa na hasira au mtu amekukwaza.
Sasa Brighton, ngoja ngoja tuseme ndo dalili za mimba, sawa? Na vipi kuhusiana na wanaume ambao wanakasirika ovyo ovyo, kusema nao ndo wana nini? Brighton, hebu tutake radhi basi, so vizuri bana. Na comment ya kwanza hii hapa, huyu anaitwa Kezia, yuko nchini Sweden kwenye jiji kubwa la Stockholm. Anasema hivi, kukasirika ovyo ovyo inaweza kuwa ni dalili za hasira au uvumilivu. Wakati mtu anahisi kukasirishwa bila sababu kubwa, inaweza kuwa ni kutokana na mambo kama vile uchovu, msongo wa mawazo au kukosa usawa wa kihisia. Alafu anaweka emoji za kucheka pamoja na emoji za love. Kezia, kwenye hisia hapa ndio unamaanisha nini? Kumaanisha nini? Shukrani kwa comment yako pia Kezia kutoka nchini Sweden hapo Stockholm. Naendelea kucomment pia. Na huyu anaitwa Feti ameweka tu dakika ya 15 na sekunde ya 19. Shukrani kwa comment yako pia Feti. Na huyu anaitwa King Masai anasema kukasirika ovyo ovyo ni dalili za mtu asiyojiamini na ndio maana huwa wanakasirika ovyo ovyo bila sababu za msingi. Shukrani sana kwa comment yako.
Yako pia King Masai. Na huyu anaitwa Shakira anasema mbona mimi huwa sifiki kileleni, halafu anaweka emoji ya kulia. Shakira, mtafute mtu anaitwa Baharia Nguyeko ili tatizo lako limeisha. Huyu mtu ni mnyama sana. Na shukrani pia kwa komenti yako Shakira. Na huyu anaitwa Abnol anasema hiyo ni dalili ya kubleed health, ndio mtu anakuwa anakasirika ovyo ovyo kweli. Sasa vipi kuhusiana na mwanaume? Da, ila watu ni wakorofi sana humu ndani. Lakini shukrani kwa komenti yako pia Abnol. Na huyu anaitwa Shemsa anasema ni sabufa kwa yani wewe. Shukrani kwa komenti yako pia. Na huyu anaitwa Yasir anasema dalili za kukasirika ovyo ovyo ni mimba, kwamba mtu mwenye mimba ndio anakasirika ovyo ovyo. Sasa vipi kuhusiana na wanaume kwamba nao wana mimba au nyinyi mnanichanganya leo mndani na hizi comment zenu bana? Jibu ni comment vizuri basi. Na shukrani kwa comment yako pia Yasir. Na huyu anaitwa Abdul anaweka emoji ya kucheka anasema toa movie za kizungu za ki-Avenger. We jamaa, ili ni block, si ndio? Haya, anasema kukasirika mimi naona ni dalili za kuchoka, hasira mbaya, alafu anaweka emoji za kucheka, emoji za kulia, emoji za maua, emoji za love. Shukrani pia Abdul. Huyu anaitwa Njuma anasema mimba inaweza kukasirika. Mimba inaweza kukasirika? Da, nyinyi mnanichanganya comment za leo nyie. Shukrani kwa comment yako Njuma pia. Na huyu anaitwa Fatma anasema kukasirika ovyo ovyo inaweza kuwa ni dalili za mkoko au wakati mtu anakasirika bila sababu yoyote. Anasema leo umeniangusha mwanangu, anaweka emoji za kucheka eti nimeandika vibaya, alafu anaweka emoji za kucheka pamoja na emoji za maua. Fatma, shukrani kwa comment yako pia, leo umeandika vizuri basi. Na huyu anaitwa ABBC anasema anaitwa Mariam kutoka Saudi, anasema ni upwilu, alafu anaweka emoji za kopa pamoja na emoji za kucheka na kutokulizika kitandani, alafu mbona mimi nina hizo dalili, alafu anaweka emoji za kucheka. Anasema ila movie unaweza kutoa na kupenda, alafu anaweka emoji za love. Shukrani kwa comment yako pia Mariam. Huyu anaitwa da, oya mwanangu, we sio kwa ubaya, ila punguza ushauri kwenye maisha ya watu, fanya maisha yako. Sema tuachane naye, huyu ni bodaboda anapita tu hata ajui anaelekea wapi. Na shukrani kwa comment yako pia mzee. Na huyu anaitwa Queen anasema una mambo mengi, tuachie movie vizuri na sio kutuletea matangazo ndani ya filamu. Alafu anasema I am from, anaweka tu emoji za kopa pamoja na maua, sijaelewa. Aya, shukrani kwa comment yako pia Queen. Na huyu anaitwa Josu anasema kukasirika ovyo ovyo ni dalili za msongo wa mawazo. Msongo huo unaweza kutokea pale mtu anapoumwa ugonjwa muda mrefu, inaweza kumpelekea kukasirika ovyo. Alafu anaweka emoji za love. Na shukrani kwa comment yako pia Josu. Na huyu anaitwa Baria Nguyeko all the way from Kigoma Town anasema swala la kukasirika ovyo linategemeana, kuna wengine ndivyo walivyo, ndivyo asili yao, ila mimi hapa nikiwa na njaa huwa nakasirika vibaya mno. Mke wangu Aisha analijua hilo, yaani ni jini la njaa likinishika tu hata huwa sielewi, makasiriko yanatokea da. Alafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani sana kwa comment yako Baharia Nguyeko. Sema Baharia Nguyeko upo, ila kuna bibi mmoja anaitwa Shakira, nimeona comment yake hapo chini, mtafute, ana shida na wewe humu ndani. Amesema huwa haridhishwi kabisa. Mimi naamini unaweza kumaliza hili swala, mtafute, mimi nakuaminia ujue. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment, na shukrani sana kwa wote ambao mmedondosha comment zenu pamoja na kutuma ujumbe wa sauti. Na kwa wewe ambaye hujabatika kuacha comment yako pamoja na kuacha ujumbe wa sauti, pia bado nafasi uko nayo, dondosha comment kwenye hii topic ya leo, eti kukasirika ovyo ovyo ile zinakuwaga ni dalili za nini? Dondosha comment yako, acha sauti yako pia kupitia namba ya simu hii hapo mbele kwenye screen yako, na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimo_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online. Na tukutane ndani ya next review, na itakuwa ni next year, mwaka ujao hiyo. I hope utamaliza vizuri mwaka na I hope utakesha vizuri usiku wa leo. Na baada ya kumaliza kutazama Robotingwa TV na kusogezea channel nyingine hii hapa inaitwa Dula TV. Kaenjoy huko pia unavyoendelea kuungojea mwaka 2025. Bye bye, tukutane ndani ya siku ya kesho, mwaka mpya.
Jamani vipenzi, karibuni dukani kwa Fatuma Vitambaa Pambe. Napatikana Kigoma stendi mpya. Hapa tu kwenye parking ya magari, wewe ukiangalia kwa mbele hivi utaniona. Nauza jumla na rejareja, na pia nafungisha sare, lakini kuna ofa. Wateja zangu wengi wanajua, lakini leo natangaza kwa kila mtu ajue. Mimi ukifungisha sare, zawadi kwangu ni lazima, na kama ni karibu lazima nifike, nije nikusapoti mwanamke mwenzangu, lazima nije nitakupa zawadi, siwezi kuja mikono mitupu. Walio wengi wananijua wa mjini hapa na vijiji. Karibuni jamani dukani kwa Fatuma.
Nina mzigo mpya, nina maua mapya. Kila Jumatatu huwa nashusha mzigo mpya, maua mapya dukani. Karibuni sana dukani kwa Fatuma Vitambaa Pambe. Karibu.